Wengi tunaingiaga kwenye mapito tukiwa na mtazamo mbaya, na ukiingia humo unalalamika, yaani mpaka unafika mahali Mungu anaona huyu huu mtihani ameushindwa. Akikutoa unakuja madhabahuni unashuhudia, namshukuru Mungu amenipigania nimetoka. Unasahau kwamba ulikuwa unalalamika na kulia na kumwambia Mungu umeniacha, akakutoa kwenye huu mtihani kwamba umefeli. Na ndio maana kuna watu mambo huwa yanajirudia rudia. Walimu tunapotoa mtihani tunatoaga na masaa ya kukaa kwenye mtihani. Wewe umefanya, hujafanya, yakiisha utatoka tu. Lakini kama hukufanya baadaye utatakiwa kuurudia tena. Kwa hiyo wengi tunatokaga tunakuja na kushuhudia hapa, Bwana amenipigania nimetoka. Lakini uliumaliza au kuna wakati nitakupa tena uurudie ili utoke kwenye hilo darasa. Unapopewa mtihani unatakiwa kuumaliza. Usilalamike unapoingia kwenye mtihani, furahi. Kwa nini mwanafunzi gani asiye na akili ambaye anajua kabisa hichi na kifahamu, alafu anaambiwa uingie kwenye mtihani na analia? Wakati muda wa mtihani kwa mwanafunzi ambaye anajiamini ni muda wa kusema naenda kuwaonyesha wenzangu kwamba mimi ni kichwa. Kwa hiyo mwanafunzi mwenye akili huwa anafurahia mitihani. Mwana wa Mungu mwenye imani ndani yake huwa anayafurahia majaribu. Yakobo 1:2-4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamili, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.